Yeah.
Okay, JUX, hapo hapo. Wambela, Wambela. That's one among the best songs that I really feel ambayo umeimba na Ruby.
Yeah. Yes.
Lakini vile vile juzi kati hapa moja kati ya watu ambao wametajwa kwenye Instagram ya Ruby kuhusiana na issue yake yeye na Kusah, yani you're one among them. Wewe na Diamond, unalizungumziaje hili?
Yes.
Kwa sababu we expected you labda probably you would have replied au say something, lakini tumeona uko mute na nashukuru Mungu uko hapa uweze kujibu live kabisa.
Okay, yeah, hata mimi nimeona hiyo. Kureply sawa, mimi na vitu vingi mama yangu, a lot of things. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni, lakini siwezi kusema kama sijasikia, nimesikia, nimeona kwa sababu ilikuwa kitu kilienda viral sana.
Okay.
Kiukweli sikutaka kufanya chochote kwa sababu nilikuwa nataka niangalie kwanza why, kwa sababu ni nini inatokea hivi. Kwa sababu mtu kama Ruby ni msanii ambaye sikuwahi kuwa kwenye mazoea naye sana before, kutokana na mazingira yetu. Sema alikuwa namfahamu, nilisha kumkuta siku moja kwa Bob mara kwanza kabisa atajaanza kutoka. Alikuwa anaimba nyimbo yangu ya Sisikii, nakumbuka. Alikuwa anaimba vizuri sana. Nikamwambia unaimba vizuri sana nini. Basi ikawa tuko juu juu nini, kaenda Mungu akamsaidia akatoka kimziki, kaenda. Lakini mtu ambaye nilikuwa nasema siku moja, kwa sababu tunajua wote Ruby she's so talented, ana kipaji kikubwa. Nikasema ikifika, kwa sababu mimi collab kwangu sio mtu tu, naangalia nyimbo ambayo mtu anaweza ikamfaa hata awe nani. Kwa hiyo nikaangalia nikasema kuna siku kama itakotokea nitafanya kazi na Ruby, na naamini anaweza kufanya kazi na mimi. Basi kwenye album yangu wakati imetokea akanatengeneza hiyo nyimbo unaoipenda Wambela. Wambela ni nyimbo moja ambayo mimi naamini ni nyimbo itaoishi na nyimbo ni kubwa.
Kali sana.
Yeah, ina African instrument mule ndani, matured song ambayo ni zile nyimbo ambazo zitakaa miaka mingi sana. Nikasema namhitaji kuweka mwanamke ili ni balance genders na iwe kubwa zaidi. Mwanamke ni nani? Nishafanya kazi na Vanessa. Nishafanya kazi, yani Vanessa she's one of the biggest artists. I mean, naweza nikasema Afrika. Yuko kwenye Sumaku. Mwingine ni nani? Nikasema hapa, nikaangalia nikasema kwa hii na sauti yake jinsi ilivyo, acha nimweke Ruby. Kwa Ruby nikamcheki, tukafanya kazi vizuri kabisa, tukaenda poa nini, everything went well. Tukamalizana kwenye kazi, yakaenda vitu vyake vitu vyangu, album ikatoka, alinisupport sana, tukakutana kuna siku, akashoot clip zake nini everything. Sasa from nowhere tu ndo naona hayo mambo yametokea. Bahati nzuri after few days, si two, three, nikaona alinitumia nani manager wangu akaniambia Ruby kaandika kitu, tukasoma pale, ndo nikaja kugundua kwamba anavyosema yeye kwamba nadhani ametengana na boyfriend wake, kwa hiyo yeye ndo alikuwa anasambaza hizo ambao I can't judge kwa sababu sijui. Akaeka pale clear wewe mwenyewe, mimi na yeye tunaheshimiana sana, there's nothing, yani hakuna kitu chochote. Sasa sijui kwa nini kuna vitu gani viliendana hadi kasema hivyo, lakini yeah.
Under the carpet, additional question. Under the carpet watu wanasema kwamba mlivyokuwa kule Arusha kule, mlionekana mkienda pamoja hotelini, one room, and so saying Kusah akapewa taarifa.
Yeah. Yeah.
That is why akaclaim vile. Hebu clarify.
Okay, kumbe that's the reason. Kama nilivyosema wakati nimefanya the Love I mean, album imeisha, nyimbo tumesha rekodi, nilikuwa na kama unanifuatilia Instagram, nilikuwa na post zile clips ambazo naongelea nyimbo moja moja, bwana hii ni hivi na hivi na hivi. Wasanii ambao nimewashirikisha ni Ruby, kuna Jina, kuna wengine wengine. So wakati naenda Arusha ndo nilikuwa katika hizo process za kupromote album yangu. Nakumbuka kama 2 days before ndo album ilikuwa inatoka, wakati naenda Arusha if one. Tena ndo no, nishakumbuka ndo siku ambayo ninawaambia watu wa pre-order album yangu.
Exactly.
So nilikuwa katika promotion. Ni sio uongo kweli. Ruby alikuwa kwenye Fiesta pia. Mimi nilikuwa na cut hoteli tofauti na wasanii wengine wakati tumeenda kufanya hiyo show ya Arusha, sorry. So kwa sababu Ruby alikuwa yuko kule, my manager akasema Ruby yuko hapa, wasanii wanakuwa busy, kwa nini asishuti zile part zake? Umenielewa? Nikamwambia no problem, ni sawa. Kwa hiyo akafatwa kwa sababu photographer wangu mimi yupo, niko naye, akafatwa na timu yangu, akaja hotelini kweli, alikaja na alikuwa yuko peke yake, akaja yeye, my manager, my photographer akaja, kwa sababu room yangu ilikuwa imekaa kwenye mazingira ambayo tunaweza tukapata clip nzuri, ambapo hata mimi hiyo clip nilipost. Akaja room, tukashoot hiyo clip ambayo of course kila mtu nazo hadi kwenye simu yangu behind the scene ambazo tunashoot.
Mkashoot na meneja alikuwepo. Okay.
Akashoot, tukamuelekeza jinsi ya kufanya, alipomaliza kushoot akasema nini tena. Bahati nzuri alisema bwana JUX, inabidi niwahi, naenda kujitayarisha na show. Nikamwambia hamna noma, it's okay. Akatoka pale akaenda. So from hapo I don't know, nadhani hata kuna clip nyingine pia nimeiona ameipost yeye pale. Ilikuwa kweli room, kulikuwa kuna kitanda amekaa, ndio hiyo siku ambayo tunashoot. Mimi nilikuwa kwenye balcony naongea na simu, kulikuwa na Ray ambaye ni my manager, kulikuwa na 2K ambaye ni my photographer, kulikuwa na DJ wangu Eriko, a lot of people in the room. Kwa hiyo akashuti akatoka. So Nadhani kwa sababu walikuwa labda kuna vitu ambavyo wao wanapitia na ile situation, sio uongo, ni kweli kabisa, alikuja akaja room akashoot. Hivyo ndio ilivyokuwa, huo ndio ukweli ulivyokuwa. Baadaye akamaliza akaondoka, then from hapo mimi sikumuona tena Ruby. Hiyo clip nikaipost mimi na nilimtumia, so hakuipost tena nadhani.
Okay.
So that's it.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.